Kwa mapigo tisa lakini kuachia.
Kutoka moyoni. Karibu na Mungu wa mbinguni aende pamoja nasi. Piga makofi na vigelegele anapoenda kusimama. Haleluya, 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 haleluya.
Kofi hayatoshi kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina,
Amen. Amen.
amina.
Amina.
Bwana ni mwaminifu na leo ni mwaminifu kwako. Wakati umesimama namna hiyo, ninaomba nitamke ya kwamba neno ninalolileta kwako leo ni neno litaendea Jumapili ijayo na linahusu ardhi. Sema ardhi.
Ardhi,
Sema udongo.
udongo.
Amina.
Amen.
Na ninaomba wewe ulioko mahali hapa na yeye ambaye hakupata neema ya kuhudhuria ibada hii afahamu ya kwamba Jumapili ijayo tukija mahali hapa tutakuja na kitu katika mikono yetu. Na jana ama juzi, kuna mtu mmoja alinieleza kuhusu mambo yanayohusu maisha yake, na nikamwambia, na yeye yumo ndani humo, nikamwambia okay, basi nadhani umenipigia simu ili Bwana athibitishe kwamba kile ambacho nimekiandaa ndicho, kwa sababu najua unaweza kumwomba Mungu neno ambalo litakuwa ni uzima kwa watu wake na ukaletewa, si ndio? Wakati mwingine sasa unasema lipi, si kweli, ninahubiri nini? Lakini baada ya kusema na mimi nikasema okay, huyu mtu amenipigia ili nimalize kwanza hili ambalo linahusu ardhi kabla sijaenda kwenye neno jingine lililofunuliwa. Kwa hivyo ni leo Jumapili ya tarehe 1 na Jumapili ya tarehe 8. Sasa ile ya tarehe 8 sijahubiri, lakini utajua wakati naendelea kuhubiri utajua kwa nini nimeomba hivyo. Ile ya tarehe 8, wewe unakaa Mivinjeni, wewe unakaa Dodo, unakaa Chasimba, unakaa Goba, unakaa Manzese, unakaa Kongowe, utafanya hivi. Kama una ardhi, una own ardhi, unamiliki ardhi, utakuja na udongo, hata kama ni kidogo tu. Kama unamiliki biashara, pengine hauna hata ardhi, si ndio? Lakini biashara yako iko kwenye ardhi fulani, si ndio? Yuko kwenye eneo fulani, kwa sababu Bwana anasema niseme na udongo utakaoleta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kama hauna biashara, haumiliki ardhi, lakini pia labda uko kwenye kazi mahala fulani, nachohitaji ni nini? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema tunavyoitwa kwenye utumishi, kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa illumination ama kuangaziwa. Ni kwamba neno la Mungu limeandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini ili uingie ndani zaidi lazima uangaziwe. Hata ungekuwa na degree 10 hautaingia ndani zaidi, utasoma kama story, utasoma kama story, kwa sababu imeandikwa hata Tanzania haipo, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu atakwambia wakati ninaandika neno hili kulikuwa na shida hii, ama shetani anatumia kitu hiki kuharibu watu wangu, kuwaweka kwenye mateso, kuwaweka kwenye vifungo. Nena na watu wangu, na yeye atakayeamini Bwana atafanya mambo makuu kwake. Haleluya, amina, amina.
Amen. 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 Amina, amina.
Shika Biblia yako tusome pamoja kutoka katika kitabu cha nabii Mkuu Nabii Yeremia. Nabii Yeremia sura ya 22 umefika Yeremia. Yeremia iko karibu na Isaya, kama katikati ya Biblia hivi. Sura ya 22. Ninaomba tutasoma wote taratibu, na wakati unasoma moyo wako nao usome. Haleluya. Mstari wa 29. Naomba sasa tuanze kwa pamoja. Kama umefika mstari wa 29, 1, 2, 3. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi: andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Omba pamoja nami. Mungu uliye hai, ninalibariki jina lako, nami ninasimama kwa neno lako ulilolituma mbele za wajoli wako na watoto wako ambao umeahidi wokovu kwao, umeahidi ukombozi kwao, umeahidi kuwazidisha. Mungu wa miungu, weka nguvu na mamlaka ndani ya neno hili, wasikizishe sauti yako, sema nao Bwana, masikio yao ya rohoni Mungu yakafunguliwe, nami ni kinywa chako, ni sauti yako. Oh, haleluya! Mungu wa miungu, unajitwalia utukufu. Kila nguvu za giza zilizowekwa, zilizochimbwa, zilizofichwa ndani ya udongo, ndani ya ardhi, ni leo Yehova, ni leo Yehova, ni leo Yehova, ya kwamba zitafunuliwa, zitafunuliwa tarehe 1 mwezi wa 5 2022, tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Oh, achilia ule moto, ile radi, ile ngurumo, ule umeme, ni wakati wako. Shuka na nguvu zako, utukufu ni wako milele iliyopita na milele ijayo. Haleluya.
Waweza kuketi.
Nitajizuia niende taratibu, na kwa sababu tunaendelea wiki ijayo, tuna neema hiyo. Ninaomba masikio yako, ninaomba ufunguke ufahamu wako unaposoma Biblia. Biblia inazungumza juu ya ardhi, na inapozungumza juu ya ardhi, wakati mwingine halitumiki neno ardhi, linatumika neno nchi. Wakati mwingine halitumiki ardhi, halitumiki neno nchi. Neno la Bwana utakalolikuta ni udongo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Nami ninasema na wewe
kuhusu
ardhi iliyobarikiwa. Hebu sema ardhi iliyobarikiwa. Rudia tena, ardhi iliyobarikiwa.
Oh, haleluya.
Kama kuna utajiri ambao mwanadamu inatakiwa awe nao ni ardhi. Ndio maana Bwana alipomwita Ibrahim alimpa ardhi,
Alimpa nchi, akamwambia nchi, ndani mwake kuna maziwa, ndani mwake kuna asali. Haijalishi ni ardhi mita 10 kwa 10, 20 kwa 20, haijalishi ni heka moja. Na wale wasio na ardhi, wasiomiliki ardhi, pokea ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kiwanja kwa jina la Yesu. Pokea ekari moja, pokea plantation kwa jina la Yesu, ukamiliki na kutawala. Haleluya! Na mimi naamuru yeye anayezuia hiyo baraka isije juu yako, anapigwa na kuondolewa leo kwa damu ya mwana-kondoo.
Magari unayoyaona ni udongo. Miti unayoiona ni udongo.
Majengo unayoyaona ni udongo. Almasi iko wapi? Dhahabu iko wapi? Wanatafuta wapi Tanzanite? Na wewe ulitoka wapi?
Mungu alipomuumba mwanadamu katika ulimwengu wa roho,
alipoomba mwanamume na mwanamke, siku ile alipoomba katika ulimwengu wa roho, hawakutokea katika ulimwengu wa mwili, ili mwanadamu aishi duniani. Biblia inasema
udongo ulifinyangwa.
Ninasema na mtu mmoja
kuhusu ardhi.
Bwana akamwambia Yeremia, je, ulijua ardhi
inasikia? Kumbe ardhi inasikia. Kumbe nchi inasikia.
Kumbe unaweza ukaongea
na udongo.
Nchi, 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 lisikie, lisikie.
Biblia inatofautisha, na mimi naomba niende taratibu kidogo unielewe matumizi ya neno nchi, matumizi ya neno ardhi kwa dakika chache. Haleluya. Soma Kutoka 9:26.
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa utumwani miaka 430 katika nchi ya Misri, nchi ya ugeni. Kuna wakati nchi ina maana ya taifa
kama Tanzania, nchi ya Tanzania.
Ingekuwa unasoma Biblia ya Kiingereza, lile neno nchi halijaandikwa country,
limeandikwa land. Haleluya.
Kwa maana ya udongo, kwa maana ya ardhi.
Sasa ili ujue maana ya kwamba tunaongelea udongo, soma Kutoka 9:26. Biblia inasema
katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli kulikuwako mvua ya mawe. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu.
Oh, haleluya.
Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu.
Rudia tena hapo. Katika nchi.
Mstari wa 26. Katika nchi ya Gosheni
Katika nchi ya Gosheni peke yake
peke yake walikokaa wana wa Israeli
walikokaa wana wa Israeli
haikuwako mvua ya mawe.
Haleluya.
Hili lilikuwa pigo la saba
kwa Misri.
Pigo la ngapi? Pigo la saba,
mvua ya mawe na moto. Biblia inasema mahala walipokuwa wamekaa wana wa Israeli, hiyo mvua haikunyesha. Yaani wako nchi ya Misri, wako nchi ya Misri,
lakini kwenye ile ardhi
Gosheni, haleluya,
kwenye ile ardhi waliokuwepo,
hiyo mvua haikunyesha.
Kwenye ile ardhi
walipoishi hakukuwa na giza.
Kwenye ile ardhi
walipoishi hakukuwa Na nzige.
Ninaamuru kwenye ardhi unayoishi hakutakuwa na giza, hakutakuwa na mvua ya mawe, hakutakuwa na nzige, hakutakuwa na kila shida, magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya. Kumbe Mungu anaweza kuweka mipaka. Kwa hivi mahala ulipojenga nyumba yako 10 kwa 10, kiwanja cha 20 kwa 20, Bwana anaweka mipaka. Anasema hii ni milki ya Joyce, anasema hii ni milki ya Sefania, anasema hii ni milki ya Hamisi. Na mahali hapo Biblia inatuita nchi.
Hebu sema nchi, nchi yangu, lisikie neno la Bwana.
Oh, haleluya. Siku moja nimeamka usiku ninaomba kama saa 8. Sasa nyumbani, natoka nyumbani, halafu wakati mwingine naomba kwa sauti. Kwa hivyo mke wangu akawa nasikia nadhani ninavyotamka. Alafu kesho yake asubuhi yake akaniuliza, mbona ulikuwa unasema unamwaga damu ya Yesu kwenye ardhi? Maana nilikuwa nasema naiambia ardhi. Unajua mtu akikusikia unaiambia ardhi anaweza kusema huyu ni wale wale. Si kweli eh? Ni wale wale. Huwa nachora mipaka. Nachora nini? Nachora mipaka. Nasema hii ardhi imebarikiwa. Hakuna anayeweza kudondosha kitu chochote cha maafa. Ninaweka ukuta na wanauona ukuta. Oh, haleluya.
Na wanauona moto. Haleluya.
Biblia inasema ardhi inasikia. Ardhi inafanyaje?
Ardhi inafanyaje? Oh, haleluya. Imeandikwa katika Yohana sura ya 8 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Sikia nikwambie, wakati watu wamemshtaki mwanamke yule aliyekamatwa, aliyebewa ya kwamba amezini, wakampeleka kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba
aliwaambia mara ya kwanza, asiye na dhambi ampige jiwe, asiye na dhambi anyoshe kidole, asiye na dhambi aseme hakika nilimuona akifanya hilo. Hawakujibu, ni kama vile hawakusikia,
ni kama vile hawaku.
Sasa Yesu aliyewaumba alijua aliumba na ardhi. Biblia inasema yale yale maneno aliyoyatamka kwa kinywa akayaandika, akainama chini akaandika, asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Soma Yohana 8 mstari wa 9. Alafu sikia Biblia inavyosema. Soma mstari wa 8 na wa 9.
Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu ya kwamba ardhi
ilisema nao. Biblia inasema
Yohana 8 mstari wa 8.
Ndiyo.
Akainama tena,
Sikiliza, akainama tena
akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ndipo utajua nchi hana maana ya nchi ya Tanzania. Amina. Ardhini, kwenye udongo,
aliandika maneno
aliyokwisha kuyatamka.
Nao waliposikia.
Si jamani, Biblia inasema hivi, mimi nikichukua peni nikaandika, unasikia? Narudia tena, give it a thought, a second thought. Ukiwa unaandika hapo, kuna mtu atasikia. Kilichotokea ni kwamba ardhi ilisema, ardhi iliwaambia, ardhi, kumbe ardhi inatoa sauti.
Kumbe ardhi inafanyaje? Ardhi inatoa sauti. Ardhi inatoa sauti. Imetosha hiyo. Unaweza kusoma, na ukisoma neno la Bwana lisome koma kwa koma, kituo kwa kituo, mstari kwa mstari. Ndio maana Yeremia anaandika ya kwamba mtu mmoja amenena juu ya habari za maisha yako, naye anaiambia ardhi, anaiambia nini? Isikie nini? Ardhi, ardhi, nchi, lisikie neno, asikie nini? Ardhi isikie nini? Udongo usikie nini? Usikie ya kwamba wewe hauna mtoto. Usikie nini?
Siku zote ardhi isikie nini? Ya kwamba watoto wako hawatafanikiwa siku tena. Biblia inasema hata wakiketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi. Unajua Daudi alikuwa mfalme ambaye Bwana alipendezwa na moyo wake. Kwa hivyo Biblia inasema hata akiketi mtu huyu, hata akiketi katika kiti cha enzi, kiti cha kifalme, hatafanikiwa. Yaani hata upate kazi ya namna gani, watasema huyu jamaa haeleweki, mnamwona amesoma lakini hata ufanye nini. Biblia inatumia mfano wa mtu anayempendeza moyo wa Bwana, ya kwamba hata wakikuchukua wakakuweka kwenye kile kiti uwe mfalme, ardhi inakataa, ardhi inakataa, ardhi inakataa. Leo itakubali kwa jina la Yesu. Isikie neno la Bwana. Oh, haleluya! Najua wakati Adamu alitenda dhambi, imeandikwa wapi Mungu alimlaani Adamu? Mungu alimlaani Adamu? Mungu hajawahi kumlaani mtu. Biblia inasema Bwana akailaani nini? Kumbe ardhi ikilaaniwa umelaaniwa. Kumbe mtu anaweza akachukua udongo laana ikamfuata. Kumbe mtu anaweza akachukua udongo magonjwa akakupata. Kumbe mtu anaweza akachukua ardhi akakufunga. Kumbe mtu anaweza akachukua udongo na usifanikiwe milele. Yaani unasema mimi ninatoka Tabora, hapa Tabora hapa nifai. Unapanda basi la NBC linapita Singida, ardhi inasema anakwenda, linafika Tabora, ardhi inasema anakwenda, inakuja Morogoro, inakuja Pwani, inafika Dar es Salaam. Unaketi Boko, unaketi Manzese, unaishi sijui Kigamboni, ukikanyaga ardhi inasema amekuja huku, hatafanikiwa. Popote unapokwenda, haijalishi utakapokwenda, ardhi inasema nyayo, miguu, maisha, roho ya huyu mtu hapana. Wakati mwingine unakimbia, unasema ninakwenda kule, lakini yupo mtu aliyechukua udongo tu. Wewe hebu fikiria, kwa nini ukanyage kwa kiatu hiki afu iache udongo? Kuna uhusiano gani? Kuna uhusiano gani kati ya udongo uliokanyaga na maisha yako? Kuna uhusiano gani? Anasema mguu uliokanyaga ardhi hii ulaaniwe. Alafu anaanza kutamka hatafanikiwa. Soma vizuri, Biblia imesema siku siku siku. Wapo watu wanaohubiri, oh, ukishaokoka yote yamekwisha. Hapana, yamekwisha kwa maana ya kwamba umesamehewa dhambi. Yamekwisha, Yesu akirudi utaenda mbinguni, lakini utakuwa mtoro, mtu usiokuwa na makao. Kila unachofanya hakifanikiwi. Shetani ametupofusha na mambo ambayo Wakristo tunatakiwa tuyatumie. Tumewaachia waganga na wachawi na wasihiri na wasoma nyota, ndio wanayotumia, nao wanatumia kutulaani, wanatumia kutufunga. Ninaiambia ardhi inasikia, inasikia, inasikia. Bwana amenituma kwa jina la Yesu. Kila neno la mauti lililotamkwa juu yako ninalifuta kwa jina la Yesu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa Dar es Salaam, utabarikiwa Mwanjala, Peramiho, kule Pemba, kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakati mwingine hata unapofanya biashara unaweza kusema mahali hapa si pazuri, wateja wanaipitiliza. Shida ni ardhi. Shida ni nini? Ni ardhi. Wakati mwingine tunanunua viwanja, unanunua nini? Miaka 5 iliyopita hujui nani alikuwepo. Miaka 10 iliyopita hujui nani alikuwepo. Miaka 20 iliyopita hujui nani. Umenunua kiwanja ambacho chini yake damu ilimwagika. Kuna kichwa cha ng'ombe. Wewe hujui, si ndio? Na ilinenwa Ya kwamba huyu atakayeishi hapa hatafanikiwa. Unazaa unapata shida, mambo hayaeleweki, ama mke anakuwa haeleweki, ama mume haeleweki, kila unachokifanya hakifanikiwi. Wakati mwingine unajenga nyumba hauingii, yaani ukiingia tu unasikia sauti nani anacheka? Unaangalia juu, amna. Sema hey, unafungua jirani ndani, hamna. Mwisho unahama, unaondoka, unasema ile nyumba mimi sifanyeje, na umejenga mwenyewe. Lakini ni ardhi, lakini ni ardhi. Ardhi ina kinywa, ardhi inaweza kumeza maisha yako. Unaonekana unatembea, lakini roho yako haiko na wewe. Biblia inasema katika Hesabu ya kwamba Bwana aliiambia ardhi iamue, ardhi iamue kati ya Musa na Kora, kati ya Musa na Kora. Kora alikuwa anamnyoshia kidole Musa. Unajua tukiwa kwenye huduma kuna mtu mwingine analinganisha huduma, anataka kusema mimi ni zaidi, hata mimi Mungu anasema na mimi, si kweli? Akataka kujiinua juu ya Musa. Mungu akasema huyu mtu anafanya mchezo na mtu niliyempa mamlaka kuu. Akawaita watu wa Kora upande huu, watu wa Musa upande huu, wengi nyuma ya Kora 250. Biblia inasema, hebu sijui tusome Hesabu pale, Hesabu 26:10. Sasa Bwana akaiambia ardhi, akaiambia ardhi, ardhi amua. Ndio Biblia inasema. Ukisoma mstari wa 8, wa 9, wa 10, lakini tusome wa 10 uone kilichotokea. Mungu akaiambia ardhi, hawa watu wamesimama, huyu anataka kusema yeye ni mtumishi wangu, na huyu anataka kusema yeye ni zaidi. Ardhi amua. Ardhi inasikia. Angalia kile ardhi ilifanya. Hesabu 26:10.
Nchi ikafunua kinywa chake
Ikafungua kinywa. Kumbe ardhi ina kinywa, inaweza kukumeza. Ikafanyaje?
na kuwameza pamoja na Kora.
Na kuwameza pamoja na Kora. Yaani Bwana aliamua akasema hakuna vita, nitaiambia ardhi, nitauambia udongo amua. Anza mwanzo hapo utaona. Ninauambia udongo amua, ninaiambia ardhi amua. Hey, ikafanyaje? Jamaa wote wote na Kora. Kwa hivyo usishangae, usishangae ya kwamba unaweza ukakuta mtu yuko kwenye kona hapa Bagamoyo National Housing, unakuta amefanya vitu fulani, ameweka nazi, amefanya nini hapo, anaiambia ardhi na anataja jina lako, taja Jacqueline Ntibatungana. Maana asiyekujua hawezi kufanya chochote kibaya kwako. Anayefanya kibaya kwako ni yule anayekujua. Anajua unapita saa 1 asubuhi ukienda kazini, anajua unarudi saa 11 asubuhi, anajua unatoka nyumbani saa 5 unarudi saa 6 usiku, na njia unapita ile. Anaiambia ardhi, anaiambia ardhi, akipita umeze. Utapita, lakini moyo wako, roho yako inajua. Kuna mtu anashangaa hapa, eh?
Oh, haleluya.
Lakini pengine hata ushuhuda wa Ana umekuja ujue kumbe haya mambo yanatokea. Si kweli? Si kweli?
Oh, haleluya.
Kwa hivyo unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Kwenda nyumbani, kila unachofikiria unaona hakifanyiki. Ukipewa fedha inapotea. Unauza sana, hela nyingi zinapita mikononi mwako, lakini hazitakuwepo, hutaziona kwa sababu umechukuliwa uko mahala pengine, zinakufuata, hazitakuwa kwenye ulimwengu huu.
Kwamba mtu huyu asifanikiwe siku zote, elimu siku zote, elimu siku zote, huduma siku zote, na watoto wake, na watoto wake.
Imenenwa, ardhi imeambiwa. Ilikuwa hivyo kwa Kaini. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, ardhi haitatoa Nitaishi wapi? Nitafanya nini? Wapi nitakwenda? Nitakuwa mtoro. Nihurumie Yesu, nihurumie Yesu. Oh, kwa damu ya mwana kondoo ninasema na wewe, ninasema na mtu mmoja hapa, haijalishi hukusikia wakati anatamkwa maneno. Yupo mtu ametamkiwa ya kwamba chochote atakachokifanya hatafanikiwa. Yupo mtu ametamkiwa ya kwamba atakufa. Ninasema hautakufa, ninasema hautakufa. Ninabatilisha, ninavingirisha, ninabatilisha, ninavingirisha kila kusudi baya lililotamkwa likanena juu ya ardhi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninafuta kila maandiko ya kipepo na kila viapo vyao juu ya nchi, juu ya ardhi. Haijalishi ulitamkiwa tumboni mwa mama yako wakasema ukizaliwa hautafanikiwa, utakuwa mtu mwenye magonjwa, miezi 6 una afya, mwezi mmoja hautaweza kufanya lolote. Nakataa kwa jina la Yesu. Ninaituma damu ya mwana kondoo, inanena mema, inaondoa, inasema na ardhi, inasema na udongo ya kwamba wewe ni mbarikiwa, maana imeandikwa, nimejua mawazo niliyowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mabaya hayatakupata wewe wala uchawi. Ninaamuru
Kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya, haleluya.
Ni jambo la ajabu, nami nakwambia ardhi itasikia unaosema. Ukiingia asubuhi mahala unapofanya biashara, sema nchi isikie neno la Bwana. Sema ardhi isikie neno la Bwana. Ukiingia ofisini, sema nchi isikie neno la Bwana. Maana inawezekana ardhi hiyo imeshatekwa, ofisi hiyo imeshatekwa, mahala unapoishi pamekwishatekwa, hutafanya kitu chochote kile. Ardhi haita support, ardhi haitatoa uzima,
Imekataliwa, imekataliwa. Wakati mwingine
hata muda inaweza kuwa imebadilika, kumbe ni mahala mnapoishi. Mahala mnafanyaje? Mnapoishi. Kila mahali ninapokwenda, kama ni mahala pa mali, sio kwenye gari tu, mimi naisalimia kwa damu ya mwana kondoo, nasema nisikie neno la Bwana. Na wale ambao wako kwenye huduma ni mara mbili, ni mara mbili. Lazima useme na ardhi kwanza kabla haujasema na watu wa Mungu, kwa sababu ardhi ina watu, hata upande wa pili ina wafalme wamewekwa ambao wana mamlaka juu ya hiyo ardhi. Lazima uiteke kwanza ardhi, lazima umiliki kwanza ardhi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ndipo unapoweza kuitikisa kuzimu. Huwezi kuitikisa kuzimu wakati huna sauti juu ya ardhi. Ardhi inasikia. Tunaposema walioko mashimoni juu, ardhi inasema umefunguliwa, ardhi inasema nenda. Wakati Yesu anamwita Lazaro kutoka kaburini, aliposema njoo, hebu fikiria, mtu yuko ardhini anasikiaje sauti? Anasikiaje sauti? Anasikiaje sauti?
Ardhi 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 Nami ninasema kila kilichomezwa na ardhi katika maisha yako kinarejeshwa, kinarejeshwa kutoka katika tumbo la ardhi.
Inasikia. Ina kinywa, ina tumbo.
Wanatabika, wanatabika uzao wako, uzao wako, mikono yako, miguu yako, ufahamu wako, elimu yako, afya yako, mume wako, mke wako, yeye aliyemezwa na ardhi, kwa jina la Yesu, sema njoo. Rudia tena, njoo.
Mtu hawezi akafanya mabaya juu yako bila kunena ardhi, haiwezekani. Amina. Inawezekana hauna ardhi, lakini pale unapopaki bodaboda kijiweni, wapi wapi, ukifika tunasema nchi lisikie neno la, lisikie neno la Bwana.
Pale unapouza
Gengeni, naambia nchi, nitegeta sokoni, lisikie neno la Bwana.
Maana Biblia inasema kuna mahali ambapo ni pa baraka na
Natamka kila mtu aliyekutamkia neno la mauti, hilo neno linamrudia yeye. Kila mtu aliyesema hautafanikiwa atashangaa utafanikiwa, ya kwamba wewe na uzao wako. Kila mtu aliyesema utakufa, udongo utafungua kinywa chake, utameza yeye. Ardhi itafungua kinywa chake, utamezwa, atamezwa, utamezwa, atamezwa. Oh, haleluya! Musa alimwona Kora alivyoingia kwenye ardhi, nami ninamtabiria mtu mmoja, utakufa wewe, usiogope maneno ya watu. Kwa jina la Yesu ninaiambia ardhi inayosikia ya kwamba kukuzidisha nitakuzidisha, waachilie, kukubariki nitakubariki, waachilie ardhi izae, ardhi izae, ardhi iwe baraka kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Nadhani kwa nini kuna vita kati ya Wayahudi na Palestina? Ni ardhi. Unafikiri walikosa mahala pa kuishi? Hawakukosa mahala pa kuishi. Wayahudi ndio the mastermind, ndio akili za Amerika. Yaani kwenye kila ambacho unakiona Amerika imeendelea ni akili ya Wayahudi. Hakuna wanachotaka wasipewe, lakini ipo ardhi waliambiwa ya kwamba lazima wataimiliki, ya kwamba lazima wataitawala. Hiyo ndio baraka kwao, hiyo ndio nguvu kwao, na hakuna mtu atakayewanyang'anya. Ndio maana wanaweza wakaua mtu, hawatashitakiwa, wala Marekani haitawashitaki, wala Urusi haitawapiga, wala China haitafanya lolote. Watafunga kinywa kwa sababu ni ardhi iliyonyunyiziwa damu ya mwana kondoo, wakakabidhiwa Wayahudi.
Nami ninakukabidhi ardhi ambayo Bwana atawasikizisha sauti yake ya kwamba umeitwa ubarikiwa.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Lazima tuseme ukweli. Wakati mwingine huwa nasema pengine sisi wachungaji tunashindwa kusema ukweli kwa sababu tukiusema ukweli watu hawatuelewi. Hawafanyeje? Yupo hata mtu mmoja mmoja hapa anafikiri anasema udongo, udongo, udongo. Wewe si udongo wewe, wewe mwenyewe udongo. Kwa hivi tunajikuta tunaongea yale ambayo sio. Ngoja nitoe mfano tu wa wanawake. Unajua mwanamke unamwambia hivi, we ni chocolate wangu. Hebu sema chocolate. Sema we ni apple wangu. We ni sweet wangu. We ni udongo wangu. Udongo. Lakini nikimwambia yani unafanana na malaika. Hey. Acha bwana. Yani huyo malaika hajamuona. Hajawahi kumuona, ila mwambie anafanana na nani? Na malaika. Ndio maana wengine wanaita watoto wao malaika, eti wengine wanaita nani? Malkia. Hajawahi kumuona malkia, hajawahi kuona malaika. Eti wanawake, si ndio mnapenda hivyo? Ukitembea hapa na Manzese haujaambiwa kwamba nimeona kiatu chako, yani unaanza kusema hivi hawaoni, hawaoni. Ukimwambia miguu inaonekana hata hujapaka mafuta. Hey. Anasema wapo wanaoniambia, wapo wanaoniambia. Hey! Udongo wangu. Udongo wangu. Upo udongo wangu.
Ay, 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 ay. Haleluya! Ndio maana shetani anaudanganya ulimwengu. Yale yaliyo ya kweli anatufumba macho, tunakuwa vipofu. Na kwa kuwa vipofu anatuteka. Kama una ardhi hauwezi kumiliki. Anayemiliki ardhi, anayesema na ardhi, anayeiambia ardhi, anayeweka maagano na ardhi, yeye anakutawala. Atafanya neno lolote katika ulimwengu wa roho.
Oh, haleluya.
Amen.
Nimesema tunaendelea wiki ijayo na tunakuwa pengine haitakuwa mahubiri sana, lakini itakuwa kuisoma neno la Mungu. Nimesema uje na nini? Uje na nini?
Na udongo.
Kwa sababu hiyo mauti ulionenewa.
Yale maneno waliotamka ya kwamba hautafanikiwa, watashangaa unafanikiwa, kwa sababu hayo magonjwa yaliyo katika mwili wako yanaondolewa nitakaponena na ardhi, utakapoongea na udongo, utasikia, utasikia, utasikia.
Oh, haleluya.
Hebu soma ile Yohana 8:9. Nataka tumalizie kwa kibakizo hicho. Haleluya. Wachukue wapeleke, wafanye wanachoweza kufanya, lakini imefika mwisho. Nahitaji mtu mmoja hapa ambaye anasema, nitasema na nchi, nitasema na ardhi, katika nyumba yangu nitasema, ninapouza nitasema, nilipoajiriwa nitasema, ninapolima shamba nitasema, kokote nitasema, nikitembea ninaiambia ardhi.
Oh, haleluya.
Biblia inasema Yohana 8:9.
Nao waliposikia
Nao waliposikia
wakashtakiwa na dhamiri zao,
wakashtakiwa na dhamiri zao,
wakatoka mmoja mmoja,
wakatoka mmoja mmoja. Nami naamuru, ninaiambia ardhi, ninaiambia ardhi, moja moja, moja moja. Nyanyuka sema moja moja, nyanyuka sema moja moja, nyanyuka sema moja moja. Sema nawaona wanaondoka, naona wanaondoka, walionishtaki naona wanaondoka, waliotaka kuniua, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Ardhi imenena, wamesikia sauti, sauti ya Bwana. Sema waondoke, sema waondoke, sema waondoke, sema ninawaona, hawako tena walioiambia ardhi ya kwamba nitakufa. Oh, amina. Haleluya. Malizia, malizia, malizia. Biblia inasema
kuanzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake.
kuanzia wazee hata wa mwisho wao akabaki Yesu. Na wanaposema nimebaki na Yesu, nimebaki na Yesu. Wako wapi? Wako wapi? Nimebaki na Yesu. Ardhi inene mema juu yako, ardhi inene mema juu yako, udongo unene mema juu yako. Wanasikia, sema wanasikia, sema wanasikia, sema wanaondoka, sema wanakimbia, sema Yesu, nimebaki na wewe, nimebaki na wewe.
Alipigwa kwa mapigo 9, lakini hakuachiliwa.